Alexander TV for professional update.
Ina maana labda ndoa yao imekufa.
Serious.
Afu huyo mke wake ategemea hamna mume hapo.
Hamna mna. Oh, yeah.
Na hajaelewa. Unajua hii kuoa ya mtu umevamia sio vizuri. Ndio maana mnaambiwa vijana, kabla ya kuoa uliza waliopo kwenye ndoa.
Bwana, yani kwa majina naitwa Davor wangu Mchafukoga ingo hospital eshikyo jali mlwachi kopa kopa mama talipa bunyomo mtapelo wa mapenzi sawa ko bwana, mimi sinaga shobo ya namkubali Alexander TV kwa sababu anajiweza, yani kwanza hatagagi shobo, hatagagi shobo. So tusikose kuchane, tusikose kufuatilia channel yetu ya Alexander TV.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo ni mastori kibao na my brother anafahamika kwa jina la Jackson wa Kizazi Kipya. Leo tutapiga naye story kem kem. Kikubwa tu ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Alexander TV Online, fanya kama una subscribe, una like na una comment, na hicho hapo kitakuweka karibu na zile update zote kali za kiburudani ambazo zinafanya poa. Inakuwaje twenzetu babu? Mambo vipi brother?
Poa.
Uko freshi?
Show kabisa.
Shosho.
Kama kawa.
Bana, karibu tena.
Asante.
Nadhani ni muda kiasi tokea tulipopiga story, lakini leo tumekutana tena. Kwanza amishe imekaaje kuanzia kipindi kile mpaka sasa?
Aise, mambo ni mazuri sana. Namshukuru Mungu.
God ana bless sana kabisa.
Sana.
Oh yeah. Poa, kwanza nimeona muda uliopita ni kama mwezi hivi umeachia kazi na Bernard na Bellamy. Kwanza uliona kuna nini cha ajabu mpaka washirikishe wale washikaji?
Wale wa jamaa wanajua. Unajua wewe kama unajua au hujui, ni vizuri ukawasogelea watu ambao wanajua.
Okay.
Lakini mimi pia na kujua kwangu siwezi kujua kuwazidi wao. Kwani wao ni walimu kwenye ngoma zetu hizi za asili wanajua.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo kwa maana nikaona bora niwasogelee wa master ili mradi kitu kiwe konki.
Yeah. Kiwe konki kabisa.
Yeah.
Okay, nimeona kazi ile pale, mapokezi ni mazuri, sasa hivi inakimbiza kama K40 na kama sijakosea. Kitu kama kile mapokezi kama yale anakuambia nini?
Kiukweli kwanza mimi mwenyewe sikutegemea kama inaweza ikawa hivyo, lakini pia nilikuja kujifunza kwamba nilifanya na watu wazima ambao wanajua.
Okay. Unajua.
Nilifanya na vigogo ambao wanajua kutengeneza mziki.
Okay.
Ndo kwa maana ilifikia hatua kama ile. Kweli ile ngoma ilikuwa ni baada ya siku moja tu ilikuwa na K10.
K10.
Kwa siku.
24 hours.
Siku kabisa. Yaani hadi mwenyewe nikawa nimeshangaa ambavyo havijawahi kuwa kwenye chaneli yangu, lakini ilikuwa hivyo.
Yeah.
Hiyo yote ni kwa sababu ya nilifanya na watu ambao wanajua.
Pia unatathminije ufuatiliaji wako wewe kama Jackson ukilinganisha na Bellamy pamoja na Bernard?
Ufuatiliwaji upo. Unajua kila mmoja na mashabiki zake.
Oh yeah.
Bellamy na wakwake, isitoshe Bernard Baru na yeye pia na wakwake, na mimi kama Jackson na wakwangu pia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kila mmoja ana engo zake.
Okay.
Labda mimi watazamaji wangu au washabiki zangu niliwaleta kupitia njia fulani.
Yeah.
Nilianzia nao wapi hadi hivi niko nao na wapeleka ni watu wangu.
Unawapeleka peleka.
Kwa hiyo niko nao, umeona?
Yeah.
Na wao pia wanawakoa ambao wanajua waliwatoa wapi, waliwazungusha hadi mpaka pale walipofikia. Ni hivyo.
Okay. Unafikiri utofauti uko wapi kati ya Jackson wa Kizazi Kipya na vijana wengine hao?
Utofauti ni mkubwa.
Okay.
Kwanza Jackson ni comedian, wao ni wanamuziki.
Oh yeah.
Japokuwa na wao siku hizi wanafanya comedy, lakini tunasaidiana, yani tunapushiana.
Hey. Mnapushiana.
Wao wananipushi kwa upande huu na mimi pia nawapushi kwa upande mwingine.
Okay.
Ila utofauti ni huo kama alivyosema, kila mmoja ana engo zake na ana mashabiki zake pia. Kila mmoja, unajua shabiki, kila mtu anapenda kwa upande wake.
Yeah.
Kuna mtu anampenda Jackson kulingana anaimba vizuri.
Okay.
Kuna mwingine anampenda Jackson anachezaga comedy nzuri.
Oh yeah.
Vitu kama hivyo.
Yeah. Lakini kwa upande wa Jackson wa Kizazi Kipya unafikiri kwamba asilimia kubwa ya mashabiki zako wanakufuatilia kutokana na nini?
Asilimia kubwa kwanza ni kutokana na comedy.
Yeah.
Ya comedy zangu.
Unakumbuka hicho kitu vizuri?
Sana, mi najua hivyo.
Yeah.
Ni komedi zangu ndo wanazofuatilia sana zaidi ya mziki.
Oh yeah.
Lakini pia sasa hivi naona wanamiamia hivi. Maana wanaanza pia kupenda na mziki.
Na mziki.
Na ndio maana kote kote nipo, siwezi kuacha upande mmoja. Maana wapo waliodhamiria kabisa kwa ajili ya comedy na kuna wale ambao sasa hivi wao wanapenda mziki.
Yeah.
Kwa hiyo wote nawaburudisha kwa wakati wao wa comedy nawapa kwa muda wao, na wale wanaopenda mziki pia nawapa kwa muda wao.
Yeah. Inasemekana sasa hivi mkono wako kuupeleka kwa comedy sana imekuwa ni nadra. So sasa hivi una focus sana kwenye mziki. Kitu kama hicho kwako unaweza ukakiexplain vipi kwa mashabiki?
Ni kweli wanaosema hivyo ni kweli.
Ni kweli.
Lakini acha tena nikanushe kwamba sio kweli, kwa sababu kote nipo ni kulingana na ratiba ya channel yangu.
Yeah.
Huwaga na posti kwa mwezi, kitu kikifanya mwezi ndo na posti kingine.
Yeah.
Sasa niliposti mziki ndo ulikuwa kwa mwezi, yaani ndo ulikuwa karibu.
Mziki ya kwa mwezi wa
Kwa hiyo vitu vyote vinasetiwa kwamba baada ya hichi hichi kinafuata, baada ya kile hicho kingine kinafuata. Kwa hiyo mimi siwezi kubadilisha.
Yeah.
Sasa hivi mziki ushapita, tunaingia na comedy. Na kuna comedy mpya ambayo inakuja inaitwa Sheria Miayusho inaendelea.
Na comedy. Sheria Miayusho inaendelea. Hiyo hapo inazungumzia nini?
Kuna sheria fulani ambazo zipo ambazo watu wanajilindia au wanajiwekea, na miayusho fulani unakuta mtu yupo yani haeleweki, yeye muda wote anakuwa ni yani sijui mtu ambaye ni mshali mshali tu, hataki kueleweka.
Na vimba vimba nini? Oh yeah.
Kwa hiyo kuna sheria ambazo mtu unajiwekea wewe kama wewe.
Okay.
Ukisema mimi bwana Alexander bila hichi sitaki, si sheria yako hiyo jamani?
Yeah, wewe binafsi.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hiyo. Hiyo sheria miayusho inaendelea. Kwa hiyo kuna mtu ana sheria yake na kuna mwingine ana miayusho yake. Kwa hiyo hiyo komedi ni moja kati ya bonge la komedi ambayo ni nzuri, mwenyewe naipenda kibinafsi.
Oh yeah.
Na nimeifanya mimi, nimeidirect mimi, nimeicheza mimi, yani kila kitu ni mimi, lakini pia naipenda maana ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Naamini hata mashabiki zangu wataipenda.
Okay. Lakini tukija upande wa maisha ya kawaida, comedy na mziki, kwa upande wako ushawahi kukaa chini ukatathmini uko vizuri upande gani hasa?
Yeah. Kiukweli mimi kwa upande wangu mwenyewe binafsi naona kwa comedy ndo niko vizuri zaidi.
Yeah, kama Jackson zaidi. Kwa nini sio mziki?
Mziki sijui, navamia sana.
Unavamia. Lakini kuna kazi zako ambazo zinapokelewa vizuri kama hiyo ambayo tumetoka kuzungumzia collab hiyo. Mapokezi ni mazuri. Tukiachana na hiyo Batata Bale Mwilongo, pale umeimba mwenyewe lakini mapokezi ni makubwa. So hatuwezi tukazungumza kuwa kazi ambayo imepita hiyo ambayo umefanya na Bernard ni kama vile wao ndo walikupush, no, lakini ni kitu ambacho kipo ndani yako. So unapozungumza kuwa uko vizuri kwenye comedy, why na sio kwenye muziki?
Ni kwa sababu mimi kwanza nimetoka huko kwenye comedy na jina langu nilitengeneza sio kwa mziki, nilianza kutengeneza jina langu kupitia comedy.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima nione kwamba kumbe comedy ni kitu ambacho kilichonipa mimi fursa kubwa, yani ndo mzizi, yani ndo ulionifanya mimi nikawa Jackson kama Jackson, sio mziki.
Ndo mizizi yako. Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuja kuongeza tu, ni kama mtu kishakuwa na kitu afu uongeze kitunguu, tomate, mafuta, yani nimeongeza tu ile mziki ili kuweza kuwavuta na wengine wajue kwamba kumbe hata mziki naweza.
Oh. Ladha hiyo. Na wengine. Okay. Oh yeah.
Lakini sio kwamba siwezi kivile, naweza kidogo mziki jamani.
Yeah. Okay. Maana mimi kwa upande wangu nilikubali sana kazi Batata Bale Mwilongo. Yeah.
Okay, na ni kweli kazi hiyo kwanza mimi mwenyewe nilikuwa binafsi nilikuwa naidharau.
Yeah. Uh-huh.
Nilikuwa naona kama hichi kimziki. Naimbia wazee jamani. Kumbe na wewe kijana bado unaupenda.
Maskini ya Mungu nimependa mimi.
Ni kweli sio wewe tu peke yako.
Yeah.
Vijana wengi waliupenda mziki huo, lakini mimi kwangu mimi nilikuwa nafikiri labda utapendwa na wazee peke yake.
Oh yeah.
Ya, kumbe hata vijana wengine waliufurahia. Na ndo walionipa motisha na nguvu za kusema kumbe mziki wangu na wenyewe pia unaweza ukafanya vizuri.
Okay.
Na nikauanzia hapo hapo.
Oh yeah. Okay, anyway, asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na director Zege behind the camera. Kwa siku ya leo tunapiga story na my brother Prosper, au sio?
Yeah.
Jackson wa kizazi kipya. Prosper, yeah. Okay. Poa, kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kitaani, tunapozungumzia mziki wa hapa nyumbani. Kwanza watu tunapozungumza kuwa upande wa mafanikio ya vijana wetu kwa mziki wa hapa nyumbani, wewe unayaonaje mafanikio, I mean kimziki na kwa maisha ya kawaida?
Mimi siwezi kujua kwa sababu kila mmoja na maisha yake.
Oh yeah.
Na sijawahi kukaa sana na wanamuziki wa hapa ili kuweza kumchunguza maisha yake yakoje, lakini ninavyoona kwa nje, maana kuna undani na mtazamo.
Okay. Na mtazamo.
Kwa mtazamo wangu mimi naona walevi ni wengi.
Walevi ni wengi.
Watu wanalewa sana.
Okay.
Afu analikwa kwenye michiriko nini vitu kama hivyo.
Haijakaa.
Haijakaa, yani ulevi ndo upo sana kuliko kazi. Yani ulevi pia na utumiaji wa sigara.
Okay.
Yani mtu akishakuwa mwanamuziki anatumia mvinyo tena, yani zile pombe kalikali, alafu pia anachanganya na sijui na wanaita sijui nini shikata.
Yeah. Yeah. Shikata.
Yes.
Yeah.
Wanachanganya na ile siku hizi wanachanganya yani ulevi zile pombe kalikali pia wanachanganya na shikata. Alafu na kuna nyingine inaitwa shisha.
Shisha.
Hiyo shisha. Sio shisha ile tunayojua shisha ambao watu wanaweka nani mpira alafu naivuta hivi.
Yeah.
Wao ni shisha kabisa sigara ile. Kwa hiyo wanatumia hivyo. Naona ndo mtazamo wangu kwa nje ninavyowaona wasanii wengi wa hapa.
Yeah. Yeah.
Wengi ni walevi.
Wengi ni walevi.
Kimaisha, lakini kimaisha ya undani zaidi sijui wakoje, mafanikio yao yakoje, sijawahi kuyafuatilia sana, lakini mimi ninavyoona kwa nje, kwa mtazamo tu wa faster faster ni walevi.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Unapotazama sanaa yetu hapa nyumbani na unapozungumza kuwa ulevi umehusika kwa percent za juu, hivi unafikiri ulevi unatokana na nini? Je, wanalewa ile brand ambao wanaipata au vipi?
Ya wale wengi wanalewa brand wanaoipata.
Yeah.
Yaani mtu akishakuwa kidogo ana mfano akishakuwa ana kajina fulani basi ameanza kuwa mademu kibao, wanawake.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwanza analewa wanawake, alafu ulevi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anaanza kualikwa, alikuwa haalikwi kwenye michiriko mfano, alikuwa haalikwi kwenye matamasha fulani fulani, lakini sasa hivi anaanza kualikwa na yeye anaanza kujiona yupo brand kubwa, anaanza kutumia ulevi wakati sio vizuri.
Yeah. Okay.
Alikuwa hatumii, leo anaanza kutumia, na wenda alikuwa anatumia kwa kiasi, lakini sasa hivi anaanza kutumia kipindukia, yani anapindukia kabisa hadi ulevi.
Yeah.
Aya, hivyo vipo.
Okay.
Hivyo vipo sana kwa wasanii wa hapa, afu sio vizuri.
Wasanii wetu.
Afu wengine akitumia hivyo matusi ameanza wakati haipendezi.
Haipendezi.
Inatakiwa mtu na endonyemia na mwene na ndo wabembe tunavyozungumza.
Na
Kwa hiyo unatakiwa uheshimu kitu ulichonacho peke yako, lakini usipokiheshimu ina maana na wewe hutoheshimika.
Yeah.
Yeah. Watu watakuchukulia mlevi, lewa huyu.
Oh yeah.
Hata kazi zako utakuwa unachukua vivyo, abila lewa ajabu hivi.
Okay.
Jua afanye hiyo kazi, na maana unashusha level ya kazi unayoifanya na sio vizuri.
Yeah. Okay, anyway, sanaa ya nyumbani pia hapa unaitathminije wewe?
Sanaa ya hapa imeshuka.
Imeshuka.
Imeshuka sana kiasi kikubwa sana. Ya ambao tuliokuwa tunawasikia sasa hivi naona wamekaa kimya.
Wamekaa kimya.
Na sijui imetokana na nini, lakini pia naona imetokana na hii masuala ya kugawanyika gawanyika hii.
Makundi makundi haya.
Ya mlikuwa makundi, alafu baadaye kundi fulani na ametoka ameenda na anafungua la kwake, na ameenda amefungua, hiyo imewafanya wameshuka.
Yeah.
Yaani ule umoja umeisha.
Umeisha.
Wakati ule umoja wao ndo ilikuwa imewafanya nguvu kubwa.
Yeah.
Sasa baada ya huo kuvunjika, umoja umeisha na nguvu za sanaa zimeanza kupungua.
Zimeanza kupungua.
Ya, maana nitasema mfano kwa True Music.
True Music.
Ilikuwa inakuja na kasi kubwa tena vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini baada ya wao kuanza kugawanyika makundi makundi, hawa wamekuwa hivi hawa hivi, imewafanya wamepoteza jina yao, wamepoteza nguvu zao, wamepoteza mziki wao ambao ulikuwa mzuri.
Makundi makundi hayo. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa upande wa True Music ulikuwa nakubali sana.
Wadogo walikuwa vizuri kijina, lakini sio uimbaji.
Sio uimbaji. Kijina.
Jina walikuwa vizuri.
Kwa hiyo unatofautisha vipi kati ya jina na uimbaji hapo?
Jina na uimbaji ni vitu viwili tofauti. Jina la mtu linaweza likaenda sana, lakini sio uimbaji bora.
Yeah.
Uimbaji wako unaweza ukawa uko vibaya, lakini jina yako ikawa kubwa.
Oh.
Hivyo vipo.
Vinawezekana Kwa hiyo kuna jina kuwa kubwa na kuna kuimba vizuri.
sana. Ndio.
Utofauti uko wapi?
Maana wapo wanaoimba vizuri lakini jina hawana. Lakini wapo wale ambao wanaimba vibaya Na majina wanazo.
Serious?
Yes, hivyo vipo.
Tuchukulie mfano katika hilo.
Yeah, ni kweli. Mfano ni kama True Music. Wapo walio wengi ambao walikuwa hawaimbi vizuri sana, lakini majina zao zilikuwa kubwa. Ila wapo wale walikuwa naimba sawa, hawana jina. Ni kama mfano kuna kale kadogo kalikuwa Esengananga Young Fisi yule anajua kuimba lakini jina hana.
Okay. Young Fisi. Okay. Jina na nani?
Yani jina ni la Folo ambaye hajui
Ambaye afanyeje?
ambaye anajua anaimba ndio, lakini yani sio mwimbaji.
Yeah.
Nisiwe mnafiki, niseme ukweli.
Yeah.
Yeah. Folo hana ile talent sana ya kuimba, lakini pia ana jina kubwa.
Ana jina kubwa. So unafikiri shida inakuwa ni nini mpaka watu ambao hawajui sana wanaimba kwa kawaida lakini jina yao inakuwa ni kubwa zaidi?
Hawaimbi sana lakini jina yao inakuwa kwa kawaida. Ni kwa sababu ya kuona, unajua kuna kitu ambacho mimi siwezi kuelewa, labda niseme ni kwa kulingana na brandi zao na ujitumaji.
Yeah.
Ni kama nilivyosema mwanzoni kwamba mtu unaweza ukajituma ukafanya jambo la muhimu, jambo kubwa ambalo linamfanya kila mmoja aweze kulifuatilia, lakini ukashindwa kumudu sehemu yako, yani kupambania ile sehemu yako.
Yeah.
Hivyo vipo.
Vipo sana. Da.
Yeah, hivyo vipo. Na kuna mtu mwingine ambaye yeye hajui, haimbi, hana sauti nzuri, lakini anapambania sehemu yake.
Yeah.
Hivyo vipo.
Sasa kipi bora katika hayo?
Ubora uliopo ni kwamba ukiwa una kipaji kipambanie.
Oh yeah.
Labda tu niseme hivyo.
Yeah. Na endapo una kipaji
Endapo una kipaji acha kelele.
Ko sasa kuna wale ambao wanakuwa wanatusua na hawana vipaji hatari sana. Utajikuta labda anatusua, inapokuja content fulani wanazungumzia mtu fulani, lazima watu wote wanafurika kwenda huko. So waache kufanya shughuli zao au vipi?
Ni ndo kile nilichosema ni kwamba walio wengi ambao hawana vipaji ndio wana majina makubwa kuliko wale walio na vipaji.
Yeah. Okay.
Hiyo inatoka, hiyo inategemea na vipi anavyolea, anavyokichukulia. Maana kuna yule ambaye ana kipaji afu ana kiburi ndani yake. Yaani hajui anachokifanya.
Juu. Kwa na vimba.
Ehe, na kuna yule ambaye kipaji hana lakini mwenzio yupo si, yani iko simple kwa kila mmoja, yani iko vizuri. Alafu kila mtu anamchukulia ni mtu ambaye vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni miundombinu za kazi na sanaa pia.
La kazi.
Ukitaka kufanya kitu lazima uwe hivyo. Lakini kuna yule ambaye unakuta anajua lakini hana kiburi, hajielewi.
Da.
Haelewi, yani hajui kumudu kipaji chake.
Okay.
Na kuna yule ambaye yeye hana lakini sasa ana force pia, tena ni mtu ambaye ana vitu kama hivi, shosho.
Sho.
Sasa hiyo shosho, fursa sasa shosho watu wanaipenda hiyo.
Anajua kutumia fursa huyo.
Hawataki mzembe, wanataka mtu ambaye kidogo umechangamka.
Okay.
Uko vizuri. Ila ukiwa mzembe ukilala umelaza kila kitu.
Na maisha yanaenda.
Yaani umelala kweli.
Oh yeah.
Kwa hiyo maisha yanatakiwa kuwa umechangamka.
Okay.
Hutakiwi kulala.
Oh yeah. Sawa, nimeona pia wasanii wengi wanakuwa wanajikita katika mahusiano ya kimapenzi.
Yeah.
Mfano halisi unakuwa ni pale kwa Wizgang, ana mke. Lakini muda mfupi akawa anatangaza mahusiano mapya. Unafikiri hayo yanatokana na nini hasa?
Huyo akisema kwamba alikuwa na mke, yani alikuwa hajaoa, alikuwa amemtamani tu mwanamke wake. Maana tunaambiwa ukioa fanya agano na macho yako. Yaani umefanya agano wewe na macho yako kwamba sitomtazama mwingine tena.
Yeah.
Kwa hiyo huyu niliye naye amenitosha.
Amekutosha.
Sasa endapo kama mimi si nimezushiwa, walinizushia kwamba ninakuaga na wanawake watatu, na mwanamke hapa na mwanamke Kigoma na mwanamke Kongo.
Yeah. Yeah.
Uongo tu.
Kuona unavimba.
Uongo tu. Sio kweli. Mimi nina mwanamke mmoja tu peke yake.
Ukweli uko vipi?
Na itafikia siku nitamtangaza rasmi mke wangu.
Yeah.
Ya maana naona labda wengine hawamfahamu.
Mfahamu.
Na mwanamke mmoja tu ambaye ndiye anayenifanyaga nije huku kila mara.
Oh yeah.
Ni yeye peke yake.
Oh yeah.
Lakini pia kwa mtu ambaye umeshaoa alafu nitangaze mahusiano na mtu mwingine, ina maana labda ndoa yao imekufa.
Serious.
Alafu huyo mke wake ategemea hamna mume hapo.
Hamna mno. Oh yeah.
Na hajaelewa. Unajua hii kuoa ya mtu umevamia sio vizuri. Ndio maana mnaambiwa vijana kabla ya kuoa uliza waliopo kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo kama sisi ukitaka kuoa niulize mimi.
Yeah.
Nikupe mawili matatu kwamba ndoa iko hivi. Sio kuvamia tu kwamba mmekutana chini ya mti hivi, mmepanga ya kwenu, mnaenda, baadaye inakuwa usumbufu kwa wazazi, unaanza kukimbia, ulikuwa lala ku E3, unaanza kulala ku D3, unakimbia kwa sababu wazazi yake wako kia kwetu.
Yeah. Yeah, yani siku hizi mbili tatu unapoleta hiyo topic ya ndoa inanipeleka kuzungumzia kitu fulani ambacho naona mara kwa mara Follow anakuwa anazungumzia kuhusiana na issue status zake, nazungumzia sana kuhusiana na ndoa, sijui nimejutia, alionambia mama na nini. Unafikiri kuwa endapo ndoa ipo kwenye msukosuko, ni vitu gani ambavyo vinaanza kuonekana haraka haraka?
Unajua nini?
Yeah.
Ukioa vibaya na maisha yatakuwa mabaya.
Serious.
Na ukioa vizuri, hiyo ni fursa ya maisha yako kuwa vizuri.
Kweli.
Kweli nakwambia. Kuoa vizuri ni kwamba alijidanganya.
Yeah.
Hapa kambini kuna wanawake wazuri sana sana, ambaye angewahi kuishi nao na wanavumilia.
Alijidanganya.
Na pia kuna makabila katika kuoa.
Yeah.
Acha niseme hilo maana unatakiwa uangalie, tuwe wa kweli, maana kiukweli kabila yetu ni nzuri sana sana, na wanawake wetu ni wazuri, huwa ni wavumilivu, wanatupenda na wanavumilia kweli kabisa, serious.
Tuwe wa kweli tu. Sana. Okay.
Lakini tofauti na makabila mengine, kuna kabila ambayo haina uvumilivu kwa ndoa.
Serious.
Ukioa yani umepata shida sana, hawezi kukaa, anaona unampotezea muda.
Umetumbukia.
Na hata hivyo katika kuoa usiangalie kizuri sana, kitakupoteza.
Ni pointi nyingine.
Unatakiwa ukae uangalie kile ambacho kitakacho kufanya wewe kikae ndani. Si vile ndio nakwambia, ndio ukweli.
Yeah.
Lakini ukisema kwamba uangalie kizuri zaidi unadumbukia, unaenda pabaya. Mwanamke mzuri siku zote, wa Faransa tunasema sijui niseme kwa Kifaransa au niseme, acha niseme tu kwa Kiswahili. Mwanamke mzuri siku zote anakuaga ni mpira, ndio wanavyoita Wafaransa, wanavyoita hivyo kwamba ni jouet. Yeah. Jouet d'homme. Yani anakuaga ni mpira kwa wanaume.
Ni Jue.
Yani anakuaga siku zote ni
Ni chombo cha mchezo.
chombo cha mchezo, yeah. Ni chombo cha mchezo kwa wanaume. Huwa wanamzungusha zungusha tu. Ndo walivyosema. Na sio kwamba walisema vibaya, walisema kweli.
Yeah.
Siku zote ukiangalia madangaji wengi ni wazuri, lakini ukikuta wenye sura mbaya ndo wako ndani.
Yeah. Oh yeah.
Umeona?
Wanatulia.
Wanatulia na waume zao. Lakini mwanamke mzuri siku zote mdangaji. Ukienda kwenye mabaa utakuta wanawake warembo, unasema jamani, kwa nini huyu anajiuza?
Kwa nini asiolewe?
Ndivyo walivyo, yani hivyo ndivyo walivyokuja wameumbwa hao. Na ukioa usijitapie sana mkeo.
Ni pointi nyingine.
Usijitapie bali I say ni
Kwa nini umezungumza hiyo? Usijitape, kwa nini usimtape mtu wako?
hutaki kumtapa mbele za watu wengi, bali unatakiwa umtape inbox, kwa sababu hata mtoto wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Kwa nini? Ndivyo.
Ina maana ukimsifia sifia sana mtoto kwamba mtoto wangu bwana, mtoto wangu bwana, unamtia ulemavu fulani, atadeka.
Anadeka.
Alafu yani unamlemaza. Hata mwanamke pia mbele za watu, yani mimi bwana mke wangu nini na nini.
Yeah.
Siku hiyo mke wako ataanza vitu, mwanangu, utashindwa hata pa kuweka, yani utashindwa hata pa kuweka sura.
Utashindwa kuelewa.
Utaishia kuposti tu.
Kesha kuposti.
Na wapo wengine ambao wanarumbulia machungu ndani, lakini huku nje za nyumba huku wanaongea, anavimba eti na mke mzuri, no, kumbe ndani ovyo.
Anavimba. Hatari sana.
Anahangaika. Kwa hiyo mimi bwana sina siko sana kwenye kubezi kuwatapatapa sana wanawake. No.
Okay.
Sibezi sana kuwatapatapa, lakini kiukweli mzuri ni yule uliye naye.
Serious.
Ule uliye naye. Kama mimi mzuri ni yule niliye naye.
Yeah.
Nimempenda mwenyewe, ni wangu mwenyewe, kwa nini nimtape sasa kwa watu wengine?
Unajimwaya mwaya.
Ni mwenyewe tu. Sasa kwa nini sasa nimtapetape kwa watu wengi? Nikimtapa sana walio wengi watamtamani.
Na sitaki kumfichua fichua. Sio kwamba ana sura mbaya, lakini nataka nikae naye, ni wangu peke yangu.
Unaficha.
Si mpaka nimtangaze tangaze kwa watu, no.
Oh yeah.
Ni wangu peke
Ko wanapokuwa wanatangaza wanakuwa wanakaribisha ambacho labda kiko mbali.
yangu. Unajua vijana ni wengi, huwezi kujua una chuki na nani.
Serious.
Sasa unavyotangaza kitu chako cha thamani, yani waelenja.
Waelenja.
Yes.
Umekidhalilisha mwenyewe.
Yani umekidhalilisha mwenyewe. Kizuri cha jiuza na kibaya hujitembeza. Sasa wewe unaanza kumtangaza, na maana sio mzuri.
Unamtembeza sasa.
Naye unamtembeza watu wamuone, lakini pia kama ni kizuri ni chako peke yako, watu watakiona tu, watakisifia wenyewe.
Oh yeah. Haina haja ya wewe kuzungumza.
Haina haja ya wewe mpaka ukae kwenye media umtape nini nini nini, uoneshe mahaba mengi mengi, sio hivyo.
Okay. Okay, sawa. Tukirudi tena katika mziki, tumeona walio wengi kama makundi mengi ya mziki kama ulivyozungumza kuwa inakuwa kuna mtafaruko katika makundi, mara huyu anajengua anaenda maeneo fulani anaanzisha vya kwake. So kwa upande wako unafikiri hiyo hapo inatokana na nini hasa?
Kwa upande wangu nafikiri hiyo inatokana na tamaa.
Tamaa.
Watu wana tamaa. Watu wana tamaa, alafu wanaona labda team leader wake ndo anayekula sana zaidi ya wao.
That's the point.
Yes, wako hivyo sana. Kuna watu wanaona labda mi naliwa, mbona mi najua sana kumzidi huyu, mbona mi naweza vitu kama hivyo, na ndo maana ndo chanzo cha kwanza kuvunja ule umoja, ni tamaa za watu.
Makundi. Tamaa. Kwa watu wanatamani kupata vikubwa zaidi hata ya team leader.
Zaidi, yani zaidi ya team leader au zaidi ya vile ambavyo yeye anavyotumikia. Anataka awe juu, anataka hivi na vingine labda zinani hivi vyeo hivi.
Vyeo.
Vyeo vinawafanya sana watu wengine wana nani. Maana mtu kishapewa cheo umevimba, wenzio wote unaona kama mavi. Alafu wewe unajichukulia ni mimi tu. Bila mimi wao hawaendi. Vitu kama hivyo. Na alafu ukiangalia level zetu hizi za kitoto zinatufanya tunavurugana sana.
Sana. Nimeona P-Boy ni kama vile amestahimili katika kundi yake na amestahimili pia na mke wake. Unadhani kuna utofauti gani kati ya P-Boy Striker na wasanii wengine wa hapa nyumbani?
Striker yule ni kongwe. Unajua yule ni mkongwe. Kwanza ana akili ya kiutu uzima. Alafu pia ukikaa unawasogelea watu wazima lazima utapata vitu vingi. Anasikia ushauri, anashaurika. Na ndio maana leo hadi sasa hivi unakuta Striker timu bado ipo na itaendelea kuwepo.
Imetulia.
Atakayetoka anatoka, maana hamna mtu anayefungwa kamba, na anayeingia anaingia, hiyo haina tatizo.
Okay.
Hauwezi kusikia kundi lenye mtu mzima likawa na vurugu, lakini hizi kundi za watoto lazima ziwe hivyo, maana bado ni watoto ya.
Lazima. Okay.
Na hizi damu bado zinachemka chemka, hizi ni hatari sana sana.
Kwa tamaa inakuwa ni
Tamaa zinakuwa sana, lakini ukishakuwa ndio una damu ya kuchemka, afu ukiingia kwenye kundi la mtu mzima lazima utakuwa na balance.
yeah. Yeah.
Utakuwa na kubalance mle, afu mwenyewe utakuwa unajua hichi siwezi kuongea, hichi naweza kuongea.
Unajua uende wapi?
Lakini pia ukiingia kwenye kundi za vijana bado wanachemka, utachemka nao sana, na mwisho utashindwa mwelekeo.
Hatari sana.
Huku utakapoenda utaenda kuzima, na hao watakaobaki na wenyewe hivyo hivyo watazima.
Yeah. Watazidi. Maisha yanakuwa ni hivi. Oh yeah.
Maana hamkujipanga nyote.
Okay.
Yeah.
E bana, kama kawa mastori kibao na Jackson wa Kizazi Kipya kwa siku ya leo tunapiga naye mbili tatu. Tuko na director Zege behind the camera, hapa ni Alexander TV Online. Kama huja subscribe, fanya kama una subscribe kwa sababu ni muda mwafaka kwa ajili yako. Sawa, nimeona majuzi juzi ulikuwa umeachia kiclip fulani ambacho kinaonyesha kuwa umejaza ukumbi. Pale kulikuwa kuna show gani ambayo labda mashabiki kwa upande wetu hatujaielewa vizuri?
Ukumbi ulijaa, nilikuwa nimepokelewa Kongo.
Yeah.
Ilikuwa ni show. Acha niseme ilikuwa ni show kali, ndo kule ni nyumbani.
Show kali. Yeah.
Kongo ni kwetu, alafu watu walikuwa wamenimisi muda mrefu. Kwa hiyo nilifanya show kubwa ambayo nilisisimua kwanza mashabiki zangu Kongo, na ndo walijaza ukumbi kiasi kile.
Oh yeah. Ah.
Yeah.
Maana nimeona pale ilikuwa ni hatari, watu mpaka kufurika stejini.
Watu walikuwa ni wengi sana.
Serious.
Kweli kabisa.
I say hongera sana kwa mapokezi kama haya.
Asante. Yeah, hiyo ni kazi tu ambazo tunapambana.
Najaribu kupambana.
Yeah.
Okay, unafikiri ni nini ambacho mashabiki walitakiwa kukijua kwa muda huu ambacho labda hawajakijua?
Kitu ambacho mashabiki wanatakiwa kujua kwa muda huu ambacho hawajajua ni kwamba bado Jackson nipo na naendelea kufanya vyema sana tu, na nina zawadi yao ambayo ninayo.
Una struggle. Yeah.
Yeah, nitawapa mashabiki zangu wote wanaonipenda.
Mashabiki.
Hamna atakayekosa, hata awe mtoto lazima aipate.
Lazima atapata zawadi yake. Kwa hiyo tuambie zawadi gani hiyo?
Sisemi.
Hausemi? Tuambie.
Hamna, hiyo siwezi kuongelea
Kwa hiyo nataka iwe surprise kwa mashabiki au vipi?
sana, ambayo kila mmoja atastuka na atafurahia pia kuiona sana.
Oh yeah. Nakuwa ni unyama. Oh yeah. Poa. Anyway, kama kuna chochote cha kushare na mashabiki unaweza ukawaambia.
Kitu kikubwa ni kwamba tuendelee kufuatilia chaneli yangu ya Jackson wa Kizazi Kipya.
Oh yeah.
Ni kama tulivyo ratiba zetu za baada ya mwezi mmoja tunaachia gongo.
Nachia gongo.
Kitu kizuri kikubwa ambacho kinaleta usisimuaji fulani.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapa, baada ya Nyeshi tuna
Bonge la comedy.
comedy moja kali sana nzuri, naamini utaipenda mwenyewe.
Oh yeah.
Yes.
Okay.
Yeah. Na hata hivyo pia kuna msanii mpya ambaye nitakuja kuwatambulisha. Mbona naanza kuropoka kile nilichosema surprise?
Yeah, lakini ni surprise. Inatakiwa tuijue hiyo.
No.
Anakuwa anajiunga moja kwa moja na Jackson au vipi?
No, mbona nimeanza kutoa siri zangu?
Yeah.
Sio hivyo.
Mashabiki walitakiwa utawaacha njia panda.
Acha tu wabaki hivyo, maana na kitu nakifikiria kwa ajili yao. Nikianza kukiongelea hapa nitakuwa nimekitoa kabisa.
Oh yeah. Walitakiwa wajue.
No, sio kweli.
Labda Alexander anaanza comedy.
Yawezekana, ila ndio maana nimesema siwezi kuwaambia sasa hivi.
Oh yeah.
Maana nitawaambia tu muda sio mrefu.
Oh yeah.
Yeah, lakini tu na utambulisho fulani ambao nataka niwatambulishe mashabiki zangu.
Okay.
Kuna mtu fulani siku zote wamenizoea jeshi la mtu mmoja, napambania mwenyewe, lakini pia kuna mtu nataka nimsajili kwenye Kizazi Kipya comedy.
Yeah. Okay.
Yeah, afu nitamtambulisha rasmi mbele ya media na watu wataweza kumuona kupitia Alexander TV.
Yeah. Kwa hiyo ni kijana ambaye utamshika mkono.
Yani sana sana nitakuwa naye bega kwa bega, nitapambana naye.
Oh yeah. Safi sana.
Yani sijui popote nilipo na yeye atakuwepo.
Okay.
Maana tuna mpango wa kuingia Kenya. Sitoshi tuna mpango wa kwenda Mozambiki, tuna mpango wa kwenda Malawi. Pia tuna mpango wa kwenda sitosema Canada.
Canada.
Yeah.
Serious.
Yeah.
Kwa hiyo una book passport, maisha yanaenda.
Tayari hivyo vyote tayari.
Kila kitu kiko poa.
Tayari. Kwa hiyo naingia Canada.
Oh yeah. Da. Aisee, hongera.
Asante.
Naona pale ni Kifaransa tu.
Ndio pale ni Kifaransa, ndio maana nimeenda. Mimi sitaki sehemu za Kiingereza kwa sababu sikijui, najua Kifaransa, yeah.
Kwa Kifaransa fresh. Oh yeah.
Kwa hiyo tunaenda kufanya kitu Canada. Kuna harusi ya afu tu, acha niseme wazi tu, kuna harusi afu nimepewa mwaliko wa harusi hiyo.
Oh yeah. Canada.
Yeah, kwa hiyo mimi ndo nitakwenda kuburudisha hapo Canada.
Milango nafunguka.
Lazima maana malongo iko
Malongo.
malongo iko pamoja na mimi na inaendelea kunipambania.
Okay. Tukisalia katika hiyo issue moja labda kabla hatujafunga, kuna yule labda shabiki yako ambaye amesikia kuwa unataka kumsajili mtu mpya, labda akajiuliza, da, mbona fursa kwa mwenzangu, naweza nikawa na vigezo gani ili kujiunga na Jackson na Kizazi Kipya? Kitu kama hicho inaweza kukaa vipi?
Na hivyo vigezo nitaviongelea siku hiyo ambayo naweza
Kumtangaza.
kumtangaza rasmi mtu ambaye mimi nimemsajili kwenye kundi langu la Kizazi Kipya Comedy. Ya, ndo nitatangaza vigezo ambavyo mtu unaweza ukavitumia ili na wewe ushirikiane pamoja nami.
Okay.
Lakini kiukweli ni kwamba
Haraka haraka.
bas no, siwezi kutoa sasa hivi.
Hauwezi.
Kwa haraka haraka, kwanza uwe kama mimi, mpole, mwenye aibu kama mimi, maana mimi aibu fulani, maana mimi waga na aibu.
Aibu fulani.
Alafu uwe na adabu, adabu kabisa, uheshimu baba mama, uheshimu wote wanaokuzunguka kama Jackson anavyoheshimu watu.
Adabu. Oh yeah.
Ya, mimi wanaheshima sana, naheshimu kila mmoja nayemuona.
Ni vitu muhimu.
Ya, hivyo ni vitu muhimu, na sitaki mlevi.
Da.
Yaani hiyo condition ni moja, sitaki mlevi.
Hapo unagonga msumari hapo.
Yaani sitaki mlevi. No, hapana. Mimi sitaki mlevi.
Oh yeah. Da.
Nataka mtu anayejali, anayefocus, anajali kazi yake.
Naipambana.
Ila sitaki mlevi. Maana mimi na ulevi huwa ni maadui sana sana.
Wow. Adui sana. Sana. Okay. Ni kitu ambacho kinabeba vijana.
Haya sana. Alafu kinaharibu vijana wengi. Vijana wengi ni walevi. Akishakuwa mwanamuziki anaanza kulewa, kutumia pombe kali, anapiga na mashikatani. Sasa hivyo mimi sitaki. Mimi ukiwa kijana wa aina hiyo sitaki hata unisogelee.
Uwezi ukakaa na Jackson.
Ah, siwezi. Sitaki.
Oh yeah.
Na ndio maana sometimes hata hizi show zao siingiagi. Huwezi kuniona kwenye michiriko, siendagi. Wewe huwezi kuniona kwa sababu ni ulevi. Sasa tunaenda kufanya kitu cha ulevi. Japokuwa ndio. Kuna vitu muhimu vinafanyika, lakini mimi huwezi kuniona kwa sababu kuna vijana ambao mtu atalewa, atahitaji aje na sigara akupulizie ni sasa hivyo vitu kama mimi sitaki, sitaki vitu kama hivyo.
Sasa inachanganya hiyo. Oh yeah.
Kuwa msanii sio ndo kuwa mlevi.
Serious. Ni vitu viwili tofauti.
Sana. Na kipaji hakihitaji fujo.
Okay.
Kipaji hakihitaji sana ukivuruge vuruge.
Natakiwa kitulie.
Ukianza ukichanganya na sijui na mambo ya ulevi, ina maana hapo umeenda. Kuna ndugu yetu ambaye anaitwa Babu Johnson.
Oh yeah.
Wale wengi wanamjua, alikuwa msanii mzuri, alikuwa anaimba vizuri sana.
Yeah. Bope.
Nimeochimba bope.
Bope, yeah.
Hakuna asiyemjua, kila mmoja anamjua kwa uimbaji wake mzuri. Aliimba Nimochimba bope.
Bope, eh.
Na hiyo ngoma ilitrend, ilienda kweli.
Bope.
Lakini sasa hivi bange imemfanya amepotea.
Mapokezi yalikuwa mazuri. Maskini.
Mimi nisiongee kiunafiki. Hata kwenye show yangu nilimuita na tulikuwa sisi wote sehemu moja. Nikamwambia Babu Johnson acha bange. Nimwambia mbele za watu.
Serious.
Yes, acha bange. Na ameimba mziki eti anyokwa nayo. Emoa.
Ah, I see.
Yes, anyokwa nayo, anyokwa nayo. Emo atushuru. Akaimba ngoma nyingine inaitwa mimi napenda penda sana mboga za majani zinanichanganya akili. Mboga za majani ni nini? Si bange.
Ni hiyo majani matatu haya.
Kwa hiyo mtu hadi unaanza kuimbia bange, umeiona bange ni kitu muhimu sana kwako.
Masikini.
So siwezi kunani, siwezi kupendelea mtu kuendelea kufanya kitu kama hicho. Na ndio maana nakataza ulevi, sio mzuri. Kwa mtu ukiendelea kufanya ulevi unakupeleka sehemu pabaya, hadi mwisho wa siku unafikia hatua unaingia kubaya sana na sio vizuri.
Oh yeah. Sio vizuri kweli.
Yeah.
I say.
Na haipendezi.
Haipendezi. Safi sana. Ebane, kama kao hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, sina la ziada katika kupiga story na Jackson wa Kizazi Kipya. Madini yalikuwa ni mengi sana ambayo yalikuwa ni ya msingi kwako wewe ambaye ni shabiki wa Alexander TV Online. Sina la ziada, tuko na director Zege behind the camera. Bye bye.
Alexander TV for professional update.